ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Biidhnillahi ta'ala, katika ukumbusho wetu wa leo tutakuwa ni wenye kujikita kukumbushana kuhusiana na masala ya udhu, na hasa lile jambo ambalo linawatatiza wengi. Je, saa ingine tunaulizwa au yanakuja maswali, na miongoni mwa maswali ni kwamba je, naweza kutawadha nikiwa chooni nikiwa sijavaa nguo, niko uchi? Hili ni swali ambalo lipo linazunguka baina midomo yetu au midomo ya Waislamu wa kawaida ambao wanataka kufahamu hukumu yake. Tulipokuwa tunaelezea kuoga kwa janaba kulingana na sunna, tulitaja ile hadithi ya Aisha kwamba Aisha alikuwa akioga na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye chombo kimoja, wakishindania maji pamoja, kama ilivyo katika hadithi ambayo ni muttafaqun alaihi. Na katika hii Aisha anaelezea kitu cha kwanza ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ilikuwa ni kuosha mikono yake, kisha kuondoa uchafu katika sehemu za siri. Kuondoa uchafu katika sehemu za siri hakuwezekani isipokuwa uwe umevua nguo ndio kusafishike vizuri. Kisha alikuwa akifuta mkono wake kwenye ardhi au kwenye ukuta na maji. Kisha alikuwa, kulingana na Aisha, alikuwa akichukua udhu wa kawaida, kisha akioga, udhu umekwisha, amechukua akiwa nini? Hali ya uchi. Kisha hadithi ya nyingine ya mke miongoni mwa wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ile hadithi ambayo ina Maimuna binti al-Harith anatuambia, hii ya Aisha inaeleza kwamba alikuwa akichukua udhu pamoja na kuosha miguu kisha akijimiminia maji. Hadithi ya Maimuna ilikuwa anatuelezea baada ya kufanya hayo ya mwanzo, kuosha mikono, kuosha sehemu za siri, kisha kufuta ule mkono, kisha alikuwa anachukua udhu na anaacha miguu yake, kisha anajimwagilia maji, kisha anatembea kando na pale alipooga anaosha miguu. Kwa hivyo hii yote inaonyesha, hadithi hizi mbili zinatuonyesha ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukua udhu akiwa uchi. Sasa umekwenda tu, pengine umekwenda chooni, na baada ya kwenda chooni ukaoga, si josho la janaba wala la hedhi kwa wanawake wala la nifasi, josho la kawaida tu, unataka kwenda kazini, unataka kutoka, unataka kukaa fresh na vitu kama hivyo, unaoga ukiwa uchi, kisha unaweza kutawadha. Hakuna, kwa sababu katika kusihi udhu hakuna kusitiri aura. Katika kutawadha, kusihi kwa udhu si lazima ya kwamba usitiri aura. Ikiwa utasitiri sawa, hakuna neno, lakini udhu wako unakuwa ni sawa sawa. Kisha utavaa nguo, kisha utaelekea kuswali, au kama unataka kutoka utatoka. Hakuna tatizo lolote la Muislamu kushika udhu akiwa yuko uchi wa mnyama. Uchi wa mnyama. Na hizo ndio fatwa zilizotolewa na wanavyuoni wengi ambao fatwa zao nimezitizama. Biidhnillahi taala, Kwa ukumbusho huu leo tutakomea kwa kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.